Yeah, mambo vipi washikaji wa Director T-ROMMyx? I hope mko poa, mko vizuri sana. Nimemiss kinoma noma by the way. Tunaenda kumaliza mwaka, tunafunga mwaka. Nashukuru mnanisupport. Asanteni sana kwa kunifikishia subscribers 5,000. Subscribers 5,000 ni wengi sana kutokana na kitu ninachokifanya hichi. Kuna mwingine kwake anaweza kuwa ni wachache sana kutokana na content, lakini kwa content mimi ninazozitoa subscribers 5,000. Asanteni sana. Tuendelee kusubscribe wengi, wengi mna view hamsubscribe, kwa naomba sasa hivi msubscribe. Kuna vitu vingi ambavyo vinakuja sana sana. Sasa wakati tunaenda kufunga mwaka 2024 ambao huu tunaomaliza, kuna kamera nyingi bora sana ambazo zimetoka. Nitakachokifanya mimi leo naenda kukupa kamera bora sana ambazo ndo kamera bora wa ma filmmaker wa Marekani, wa India, ya Canada, Ulaya, mabara yote Asia, wamedecide kusema kwamba hizi ndo kamera nzuri zaidi za cinema kwa mwaka 2024. Hatujui 2025 zitatoka kamera gani, sijui unanielewa. So hii kutokana sawadini guys, na mafua sana. Yes, hivyo na mafua yananisumbua, kwa hiyo that's why sauti kwa hivyo, lakini nasema no, lazima niwape hii content. Kwa hiyo mwaka 2024 hizi ndo kamera ambazo nzuri zaidi, nzuri sana. Kwa hiyo unisikize kwa makini. Unajua mimi nalitaka kamera ambazo ni bora, lakini hizi kamera sijaleta kamera mimi kuzungumzia bei. Umeelewa? Nimeleta kamera hapa kuletea kamera nzuri. Ni very expensive hizi kamera, lakini ndio kamera nzuri zaidi ambayo leo hii kama unataka kutengeneza movie kwa ajili ya Netflix, kupeleka kwenye maproject makubwa, kupeleka movie zako Hollywood, unataka kutengeneza content ambayo inaendana na Hollywood, unataka kufanya kitu ambacho ni high professional, unahitaji kuwa na hizi kamera, moja wapo uwe nayo. Usipoteze time, nisikilize. Kamera namba 1 ni Canon EOS C400. Nadhani niliongelea hii kamera wakati natoka. I wish mimi ni kamera ambayo naipenda na iusudu sana hii kamera. So ni Canon C400. Ina rekodi 6K raw, ni full frame sensor yake. Hiyo ni kamera namba 1. Sijui au nianzie namba au nianzie au ashaanza namba 1. Kamera namba 7 ambayo imefanya vizuri zaidi mwaka 2024 inaitwa Kodak Super 8 camera. Hii ni cinema. Ni kamera moja muonekano wake umekaa kidogo which mimi sijakuwa interest nayo sana, lakini ndo kamera nzuri wao wamesema. Na hii kitu ambayo imewekwa hapa ni according by B&H. Hawa B&H ni wana duka la kuuza kamera, ni wa Roman hao. Wana duka la kuuza kamera pale New York City Marekani. Hawa wanauza makamera yote, yani kifaa chochote cha production unakuta kwa hawa jamaa. Hawana kitu ambacho sio cha production. Vitu vyote vya production vinapatikana kwa hawa jamaa, ni wa Roman wako Marekani pale New York City, Manhattan pale kabisa. Watu waliofika Marekani wanaweza wanaelewa nakwambia Manhattan. So hii ni kamera namba 7. Kamera namba 6 ambayo inafanya vizuri sana, na hii Kodak ambayo nimwambia ni inaitwa Kodak Super 8 camera, ni black. Hii kamera inauzwa dola 4,000, 5,000, 5,500 without VAT, bila ushuru, bila usafirishaji. Yenyewe kama yenyewe inauzwa ni dola 5,500. Achana hiyo, twende kwenye kamera namba 6. Kamera namba 6 ni DJI 4D. Hii ni DJI 4D 8K. Hizi DJI 4D kuna 4K, kuna 6K, lakini hii ni 8K. Hii ni cinema camera. Unajua zile DJI ina gimbal kabisa ile kamera, sasa mnaifahamu. Na sasa hapo pia video mnaona zinapita. Hii DJI 4D inauzwa ni dola 13,000 za Kimarekani. Dola 13,000. So hii kamera ni kamera ya bei mbaya kidogo, lakini ndo kamera namba 6 ambayo imefanya vizuri sana. Kamera namba 5, mimi naipenda sana hii kamera. Hii mimi nitawaambia tu kweli, mimi naipenda. Red V-Raptor X. Red V-Raptor X ina rekodi 8K na inauza dola 30,000 za Marekani. Ni kamera ya gharama sana, lakini ndo best kamera inaongoza kwa dynamic range, na nimepata bahati ya kufanyia review. Kamera moja nzuri sana, na watu ambao wanafahamu mambo ya production, hii kamera inafaa sana, nzuri sana. Katika hii list yote mimi ndo kamera yangu pendwa, japo kuna kamera nyingine zipo juu kule. Hii namba 5, tuachane na hiyo. Kamera namba 4 tuna Sony Burano. Sony Burano ni 8K. Hii yote ni 8K kasoro ile codec ambayo ya namba 7 pale. Hii Sony Burano ni kamera moja nzuri sana, ni kampuni ya Sony na sasa hivi ndo katika Sony ambayo ametoa mpya inafanya full frame na ina digital stabilizer. Unajua kamera nyingi za cinema hazina digital stabilizer, inatumia tu ina ile image stabilizer na maana ni IS, lakini hii ina digital ambayo sensor yake inakuwa na shift. So unajua Sony ni bora Kwenye kutengeneza hizi sensor za mirrorless, na yeye ni mtengenezaji wa sensor za mirrorless. Kwa hiyo amekuwa akifanya vizuri sana upande kwenye sehemu hiyo, sijui tuko pamoja. Yes, lakini hii kamera inauza dola 25,000. So ni kamera moja nzuri sana. Tuachane hapo, tunabidi tuanzie sasa kwenye namba tatu. Kamera namba tatu sasa mwanangu. Kamera namba tatu ni Blackmagic Pyxis. Hii kamera wakati inatoka niliwaambia sana jamani, kamera nzuri, na hii kamera inauzwa dola 3,000. Blackmagic Pyxis 6K. Hii ni kamera moja amazing sana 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 sana. Na imeshika nafasi ya tatu according by B&H na baadhi ya wachambuzi wa mambo ya kamera wameweka hiyo kitu iko sahihi. Ni dola 3,000 na rekodi 6K. Hii haina tofauti sana kama mtu unatumia ile Blackmagic 6K full frame, ile Blackmagic full frame 6K hii ni nzuri zaidi, sio? Unanielewa? So hii inakufaa sana, ni full frame pia inafanya open gate. Unajua open gate ile ilivyo, na ina maana ina cover the whole sensor ukiwa una record video. So hii ni kamera moja nzuri sana. Kamera namba mbili nacheka, ni Canon EOS C80. Niliwahi kuambia rumors ya hii kamera ni Canon babu, ni Canon. Imeshika nafasi ya pili, lakini yenyewe inauzwa ni dola 5,000, dola 5,500. Ni Canon C80. Canon C80 which hii kamera ina kitu kimoja ambacho ni kizuri sana ambacho watu wanakisemea sana, wanazungumzia, a lot of people wanaizungumzia sana hichi kitu. Sensor yake ni back illuminate sensor, alafu pia ina triple base ISO. Tumezoea kuona ni dual base ISO, ina maana ni ISO mbili, ukiwa na shoot mchana labda ni 1000 ni 800 kwa kutumia C-Log upate dynamic range au S-Log ndio utapata dual base ISO. Ina maana utaweza ni 800 labda kwa 1600 au 800 kwa 32, lakini hii ni dual, hii ni triple base ISO, ina maana ina ISO tatu, which ni kitu ambacho kinaongelewa sana kwa hii kamera. Kamera namba moja kama nilivyowaambia ni C400 full frame, one of the best camera kwa sasa hivi, kama unaipata ni nzuri sana na inauzwa ni dola 8,000. So but hii C80 na C70 ni kamera ambayo vitu vya C80, yani walivyotoa hii C400 wakafikiria inauzwa ni dola 8,000, wakafikiria tufanyaje ili tuweze kupata kitu ambacho kiwe compact, kwa maana bei iwe ndogo na mtu wa kawaida aweze kumiliki. Wakatoa C80 alafu wakachukua vitu vichache kwenye C400 wakatia huku, na C80 ni muonekano wake unafanana na C70 ile ya Canon. Kwa hiyo tofauti ile pale tu ni cropped sensor, na nadhani sensor ya ile C70 ni bora, inatumia TGO sensor. Sensor yake ni very smooth, inafanya picha sio crispy, picha yake haiko sharp sana, inakuwa iko soft, kwa hiyo ni ngumu sana kupata noise. So hizo ndo kamera ambazo nilikuwa nimewaletea kwa siku ya leo kwa kumaliza huu mwaka hivyo. But kwa C400 mimi nachopenda rekodi 6K na dual base ISO yake ni 800 kwa 32,000 kwa 12,800 hivyo. Na ukija kwenye ile Kodak ambayo nimwambia mimi ni kamera ambayo actually mimi sijaona hata review yake, na hata jamaa inabidi nikaiangalie vizuri mtandaoni. Ya sensor yake yenyewe ameweka ni CMOS sensor na kamera yake ni essential, wanakwambia ni for the century 21 of century. Hii kamera inabidi tukiangalia vizuri, sijui. Lakini DJI Ronin 4D nadhani mnaijua na record 8K kwenye 60 frames. ADV laptop nadhani mnajua na record 8K kwenye 120 frame. Sony Burano na record 8K kwenye 60 frames. Blackmagic tupe ni nzuri, lakini slow motion sio nzuri kwake. Slow motion ina crop, Blackmagic Pyxis ina crop. Kwa hiyo hivyo. So kwa leo hizo ndo kamera bora sana kwa mwaka 2024. Napenda sana, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Kuna vitu vingi sana ambavyo nawaletea kuhusu masuala ya content na vitu vingine. Kwa mfano kuna darasa la WhatsApp ambalo mnajoin vizuri kiurahisi sana na mambo mengine ambayo ni ya msingi sana. Hivyo. Kwa hiyo kama una swali, una shida yoyote, ingia WhatsApp, acha comment yako au acha comment, njoo kwenye namba yangu ya kawaida.